Hadithi ambayo tunaifanyia kazi ni hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama inayosema, ana wakafilu yatimi lahu au lighairihi kahataini fil janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mimi na yule ambaye anawasaidia, anawalea, anawajali mayatima, siku ya Kiyama mimi na yeye tutakuwa hivi kama vidole hivi viwili. Licha ya kuwasomesha watoto wetu secular, tukasema hadithi hii lazima tuiingize kivitendo. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana tukaanzisha mfuko maalum wa mayatima shuleni kwetu, na mfuko wenyewe tukasema hapana, tunataka watoto wetu ndio wafanye. Lakini tumefikia mbali zaidi na kwenda mbali zaidi kuhakikisha ndugu zetu tunaoishi nao hapa walau wanapata maisha fulani ya kusahau uyatima, kwa sababu mfuko huo uko chini ya serikali ya wanafunzi. Naomba nimkaribishe amiri wao mkuu head boy akiongozana na vice wake waweze kuzungumza ni tukio gani leo kubwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa majina naitwa Imran Hafiz Suleiman, ni amiri wa shule ya sekondari Ibn Rushd Secondary School ama head boy wa shule ya Ibn Rushd Islamic Secondary School. Nimesimama hapa mbele kama mwenyekiti wa suala zima la mayatima katika shule ya Ibn Rushd Islamic Secondary School. Ndugu wageni waalikwa wa shughuli hii ya mahafali ya kidato cha nne, ifuatayo ni utangulizi au kwa nini tulianzisha au historia fupi ya mfuko wa mayatima. Mfuko huu ulianza mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 2021 ukiwa na malengo tofauti tofauti. Mfuko huu wageni ni wetu sisi wanafunzi, sio wa shule wala sio wa mkuu wa shule wala sio wa mkuu msaidizi wa shule. Ni mfuko wa wanafunzi wenyewe sisi kama mimi ndio mwenyekiti kitengo cha watoto yatima katika shule hii. Baada ya hapo tulichangishana sisi kama wanafunzi tukafikisha shilingi milioni 1 takriban. Baada ya hapo sisi kama sisi wenyekiti wa kitengo cha watoto yatima tukafikiria hii milioni 1 tunaipeleka wapi? Tulifanya tua kidogo kwenda katika kituo fulani cha watoto yatima, tukasherehekea nayo, tukawapa baadhi ya huduma ambazo ametujalia Mwenyezi Mungu kuzinunua kupitia hela hiyo ambayo tumeichanga wanafunzi wenyewe. Sisi kama sisi wenyekiti wa kituo wa kuwalea watoto yatima katika Ibn Rushd Secondary School, tulikuwa na mikakati yetu au malengo yetu makuu manne ambayo yametusaidia mpaka sasa hivi tumefikia kilele chetu na tunaendelea kuwashughulikia watoto yatima. Miongoni mwa malengo hayo manne, ya kwanza ni kuienzi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ana wakafilul yatim lahum walakum kahataini fil janna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, mimi na wale atakao yule mtu ambaye atakaowalea watoto mayatima watakuwa vidole hivi viwili katika siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyeshea vidole viwili kwamba watakuwa pamoja mtu anayewalea na kuwafanyia wema watoto yatima. Hilo ni lengo letu la kwanza. Lengo letu la pili ni kutoa huduma za kibinadamu kwa watoto yatima waliokopo shule na wanaotuzunguka na waliokuwepo mitaani kwa ujumla. Huduma za kibinadamu kama zipi? Kuwapa chakula, mavazi na kadhalika. Vitu hivyo vinatoka wapi? Havitoki kwa shule wala sehemu yoyote, vinatoka katika mfuko wetu sisi ambao tumeuanzisha Ibn Rushd Islamic Secondary School. Hilo ni lengo letu la pili. Lengo letu la tatu ni kutoa vifaa vya kitaaluma kwa watoto yatima ambao wapo hususan katika shule za serikali. Sisi kama mfuko wetu tukasema hili suala hili tuliangalie kwamba tutoe baadhi ya pesa ambazo tunazo sisi kuwapa ndugu zetu mayatima ambao hawana baba wala mama. Hivyo vuta picha, mtoto hana baba wala hana mama, analelewa tu katika sehemu, na uhakika kuna baadhi ya vitu hatopata. Subhanallah, tuangalieni Wazazi tuliokuwepo tujiulizeni, sisi tunalea mayatima? Uwezo ambao akatujalia Mwenyezi Mungu, je, tunatoa kwa ajili ya mayatima? Swala hilo tujiulize. Katika lengo letu la nne, kuna baadhi ya watoto yatima, mtu utakuwa hana baba wala hana mama, na ukiangalia na afya mgogoro. Tukasema tuwakatie bima ya afya watoto ambao wana ulemavu, hasa ule ulemavu sugu. Tukasema hizi pesa tukae nazo na tuwakatie bima mtu ambaye hata kama muda wote mtu kazidiwa, ana uwezo wa kwenda hospitali yoyote na akatibiwa na bima ile ya afya. Ndugu wageni mliokuwepo hapa, je, njia gani ambazo sisi tulikuwa tunazitumia ili mradi tupate hizo pesa? Njia ya kwanza, sisi kama wanafunzi, mwanafunzi yoyote hapa anajua kwamba naenda kuswali swala ya Ijumaa na kuwa na sadaka yangu ambayo naitoa. Hii sadaka hii haiendi shule, haiendi popote, ila inaingia katika mfuko wa watoto yatima. Njia ya pili, tukasema tuandae miradi tofauti tofauti. Mimi kama mwenyekiti nikabidhi maiki hii kwa mwenyekiti mwenzangu, yeye ndo atatuambia je, mradi gani ambao wametupa wao kama form 4 wanatuachia sisi wadogo zao ambao tutauendeleza mradi huo. Lakini tujue mradi huo nini unafanyika, mradi huo kwa ajili ya watoto yatima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wazazi na wote mlohudhuria, kama alivyotangulia kusema ndugu yangu, kaka yangu, leo sisi kama wanafunzi wa kidato cha nne tumeamua kuukabidhi mfuko wa mayatima katika kitengo cha Ibn Rushdi ambao upo chini ya kamati ama serikali ya wanafunzi. Pasi na kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, unachokiona mbele yako ndio mradi tulioamua kuwaachia ndugu zetu ili kuweza kuwasaidia ama kusaidia malezi ya watoto yatima. Na tumeamua kuachia mradi ule kwa sababu tunajuana sisi binadamu, hali za kuombaomba, muda mwingine mtu unakuwa unajisikia vibaya kwenda kumfata mtu kumuomba ili wewe ukafanye kitu kwa ajili ya yatima. Leo tunawakabidhi ndugu zetu mradi wa banda la kuku, ambapo faida zitakazokuwa zinapatikana ama kuku atakuwa anafugwa mule, pesa zikipatikana zitaingia katika mfuko wa watoto yatima. Na tunalifanya hili ili kuepusha kuombaomba kwa watu. Sisi kama Ibn Rushdi tunaweza kuwalea watoto yatima, na kwa hili insha Allah tutafanikiwa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir!